Mandugu zanguni, madada wangu, Biblia inatuambia kwamba Mungu ni Mungu ambaye anasamea watu. So uko mahali pale, jifunza kusamea watu. Jifunza kusamea wadogo wako, jifunza kusamea wakubwa wako. Na wakubwa wajifunze kusamea wadogo wao, na wadogo wajifunze kusamea wakubwa wao. Praise the living God. Kwa sababu tunapata hii neno kupitia kwa Biblia ya kwamba tunaona Yesu ya kutusamea sisi hata tulipokuwa watu watenda dhambi sana. Mungu akatusamea na hata Yesu mwenyewe akakubali kufa msalabani kwa sababu yangu na wewe. So siku ya leo tujifunze also kuwasamea wengine katika jina la Yesu. Katika kusamea, hiyo inaonyesha ya kwamba tuko na upendo na tuko na ushirika wa Yesu Kristo ndani yetu. Kama Wakristo, kama wafanyakazi wa nyumba wa Bwana, lazima tujifundishe kusamea wengine. Lazima pia tujifundishe kunyenyekea mbele za Bwana. Na Mungu wa amani awabariki.